Gari nyingi ambazo tunazonunua hapa Marekani, kwa sisi ambao kidogo maisha yetu sio kama ya watu wa huku ambao wanaweza wakaenda wakanunua gari mpya kwa bei ya 20, 25, 30. Sometimes sisi tunaendaga kununua used car, yani gari ishatumika, mtu anakuzia, unakuwa unaendesha, inakuendeleza kwenye miaka fulani fulani ambayo itakayokuja baadaye. Sasa tunabidi tuwe makini kipindi tunapoenda kununua gari ambayo ipo used, mtu ashawahi kuitembeza maeneo mbalimbali. Hivyo nakuja nikwambie baadhi ya vitu ambavyo unavyotakiwa kuzingatia kabla haujaenda kununua gari. Kama wewe sio mzoefu wa kuendesha gari au haujawahi kuendesha gari, basi tafuta mtu ambaye ashakuwa na uzoefu, uende naye car dealership ili akusaidie kuchagua gari ambayo itakayokuwa kidogo ngumu, itakayochukua miaka 4 au 5. Wengi wetu tunachukua gari ambazo zinazofanya miaka 2 ishaanza kuharibika, mahitilafu yanakuwa ni mengi, unatengenezesha, wanakuambia 3,000. Kwa hiyo pesa zetu zinaenda kwenye huo upande kuhusiana na gari, kwa maana tunajua gari ni kitu muhimu sana. Sasa ukishaenda car dealership, kitu cha kwanza ambacho utaangalia ni aina ya gari ambayo unayotaka kununua. Kama ni Toyota, kama ni Honda, kama ni Honda, kama ni BMW, Jeep. Tofauti ya gari hapa Marekani ni nyingi sana, na kuna gari zinapishana kutokana na miundo yao na nani kaitengeneza hiyo gari, imetoka wapi, kwenye nchi gani. Hicho ni kitu cha kwanza cha wewe kuangalia. Kitu cha pili, inabidi uangalie gari ambayo unataka kuichagua mwonekano wa nje, baadaye uangalie mwonekano wa ndani. Vitu kama hivi ukiona basi ni vibovu, gari hiyo ishawahi kugongwa, ina mahitilafu, mwonekano wake wa nje hauonekani vizuri, hapo inabidi uwe na mashaka wa kuichukua hiyo gari, uiangalie gari nyingine, maana kwenye hivi viwanda kuna magari mengi sana, magari tofauti. Kingine, angalia mwonekano wa ndani. Hata kama hujaiwasha gari, angalia viti vimekaaje, vina mwonekano mzuri. Hicho nacho kitasaidia wewe kupata gari ambayo kidogo itakuwa ni ngumu. Kitu kingine ambacho utaangalia ni mtu ambaye anajua kuendesha gari, au wewe unaenda kununua, uiwashe gari, angalia dashboard ya gari, maana dashboard ya gari hapa mbeleni kuna lidashi pale linaonesha kwamba spidi pale, kuna kujaga, kuna masaini tofauti tofauti yanatokeaga pale. Ukiona saini yoyote ambayo ina rangi ya njano au rangi nyekundu, ujue hiyo gari itakuwa ina matatizo humo ndani na sio gari ya kuchukua kwa wewe ambaye unayeanza kuendesha kwa mara ya kwanza. Kitu kingine ambacho utaangalia, angalia size ya engine ambayo utakayo kwa gari ambayo unataka kuchukua, kwa sababu engine nayo inasaidia kwa gari yako kuchukua mafuta na mafuta kuisha mapema. Ukichukua gari ya engine kubwa, ndo pale ukitembea sehemu ndogo kabisa unakuta mafuta yanakuwa yameisha, kwa sababu hii gari inakuwa haina uwezo wa kukaa na mafuta kwa muda mrefu, na hizi safari za kwenda hapa na pale zinahitaji uwe na mafuta. Sasa vile unavyoweka mafuta mara kwa mara, pesa zitakuwa zinaenda nyingi sana. Kitu kingine ambacho utaangalia kwenye gari, angalia mlio wa gari inaliaje, engine imekaaje, fungua gari nje na ndani, angalia chini, angalia juu. Hakikisha umechambua kila kachuma ambapo kapo kwenye gari ili upate gari sahihi. Kitu kingine cha kuangalia ni mileage za gari. Mileage maana yake hiyo gari ishatembea kiasi gani. Ukiona gari na mileage nyingi, hiyo inamaanisha kwamba alokuwa akitumia hiyo gari au walokuwa wakitumia hiyo gari washatembea nayo sana, na hivyo walikuwa wakienda nayo, au masafari yale ya kwenda masteti mara kwa mara, mtu anaenda huku, kwa hiyo anatembea nayo sana, au mwaka wa hiyo gari ilivyotoka ishakuwa na miaka mingi watu wanaiendesha. Hivyo ni vitu viwili ambavyo vinaweza vika play fact wewe kupata gari mbovu ambayo itakuwa inaharibika mara kwa mara. Baada ya hilo, angalia historia ya gari yako, nani ameiendesha kwa wakati gani na ajali gani ambazo amezifanya, na hii inakuwa inapatikana kwenye Carfax. Ukiangalia Carfax watakwambia owner ambao walikuwa wakimiliki hiyo gari walifanya ajali na ilikuwa ni ya nini, service ambazo walizifanya, vyote vitakuwa vinapatikana kule kwenye Carfax.
Sijui kama inakuwaga ipo kamili, lakini hiyo ndio wanayotumia kupima kipimo cha mtu ambaye ameendesha hiyo gari na historia yake kiujumla itasaidia wewe kupata gari nzuri. Angalia historia ya gari, imetembea au mwaka gani umeichukua, au ni nini ambacho kimeharibika ndani. Muonekano wa nje na wa ndani utasaidia, saini za dashboard zitakusaidia na mambo mengine kadha wa kadha, injini, mlio, kutembea nayo, kuangalia kitu gani ambacho kinaweza kikawa hakipo vizuri. Nenda na mtu ambaye ana uzoefu kama una uzoefu, ili upate gari ambayo itakayokupeleka miaka 5 au 4 huko mbeleni. Maana ukipata gari ambayo inakupeleka miaka 4 utapumua, utajivuta na utapata hela zingine za kuchukua gari nyingine. Sio baada ya mwaka unanunua gari, hapo utakuwa unapoteza hela bila kujua. Lakini swala la gari hauwezi ukagarantii kupata gari nzuri, lakini hayo niliyokuambia yanaweza kukusaidia wewe kupata gari ambayo haitokusumbua kivile, ukapata gari ambayo itakupeleka ikaendeleza maisha yako ukafanya vitu vingine.